E bana, moja ya sajili kubwa kufanyika kwa mwaka huu 2026 ni sajili ambayo imefanyika usiku wa kuamkia leo. Najua utakuwa unajiuliza ni sajili gani hiyo, ni mchezaji gani? Basi tulia, huyu si mchezaji bali ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina la Nandy. Nandy usiku wa kuamkia leo amemsajili ama amemtambulisha msanii mpya kabisa kwenye record label yake ya The African Princess, na msanii huyo si mwingine ni Pipi Jojo. Nadhani wengi mnafahamu kabisa kuwa Pipi Jojo hapo awali alikuwa akisimamiwa na record label ya mfanyabiashara Chief Godlove, japo baada ya msanii huyo kutoka kwenye record label hiyo, stories zikasema kuwa Pipi Jojo hakuwa signed kwenye record label hiyo ya Chief Godlove, ila alikuwa akisaidiwa tu, na alipoulizwa sababu yeye kutoka kwenye record label hiyo akasema tu aliamua, lakini pia kuna vitu ambavyo vilitokea ambavyo alishindwa kabisa kuvizungumza, au sio? Lakini tukirudi kwenye ukweli wa Nandy kama amepata galasa ama amepatia, kiukweli Pipi Jojo ni moja ya wasanii wazuri sana, yaani kwa nyimbo zake kadhaa ambazo nimezisikiliza, naamini hata wewe umezisikiliza, mfano Chakacha na nyinginezo, unaona kabisa Pipi Jojo ni msanii ambaye ana kipaji, anajua kile ambacho anakifanya, na of course Nandy ni one of the best singers. Kwa hiyo naamini alimwangalia Pipi Jojo, aliangalia kazi zake, lakini pia nadhani alimuita pia hata studio kwake, nyumbani kwake, wakafanya mazoezi, akamsikiliza, akasema huyu anamfaa, kwa sababu unajua muziki ni biashara. Kwa hiyo Pipi Jojo anaenda kuwa biashara ya Nandy. Nandy anaenda kuinvest pale pesa yake ili pesa yake iweze kurudi. Hakuna mfanyabiashara ambaye ata invest pesa yake ama atawekeza pesa yake ili apate hasara. Kwa maana hiyo Nandy ameshaona kuwa Pipi Jojo ni biashara na anaweza akarudisha pesa yake ambayo atainvest kwa Pipi Jojo, you understand? Lakini pia mimi sina mashaka na Pipi Jojo kwa sababu naamini uwezo wake na najua kile ambacho anakifanya, na of course ameenda kwa Nandy. Nandy anajua misukosuko ya game, analijua game vizuri, anajua ni nini afanye ili msanii wake aweze kwenda. Lakini yote kwa yote tumpe shout out nyingi sana Chief Godlove kwa kuweza kumtoa mwanadada mpaka amefanya leo watu wanamfahamu, ama Nandy pia ameweza kumfahamu kupitia Chief Godlove. Kwa hiyo shout out nyingi sana ziende kwake, japo I don't know Chief Godlove alishindwa wapi, kwa sababu Pipi Jojo alikuwa ni biashara na hata mziki wake ulikuwa unasogea, though hatuwezi kujua ni vitu gani ambavyo viko behind the scene, behind the carpet, you understand, under the carpet na nini. Kwa hiyo hatujui, labda kuna vitu Chief Godlove alikuwa anavifanya na mtoto akuridhika, though stories zilikuwaga nyingi sana kwa Chief Godlove anatoka naye kimapenzi, wengine wakasema Chief Godlove amempa ujauzito. Maneno ni mengi sana yalizungumzwa, na since anaenda kusainiwa kwenye record label ya mwanamke, sidhani kama hizo stories zitakuwepo tena. Labda sasa stories zije zile kwamba Nandy ya kuinvest, ya kuweka pesa, kwa kifanya moja mbili tatu, na you understand. Lakini kiukweli Pipi Jojo kusainiwa kwenye record label ya The African Princess kwake ni ushindi mkubwa sana, kwa sababu anaenda kuonyesha Watanzania kile ambacho amebarikiwa. Lakini pia kwa Nandy anaenda kuwa prove wrong wale ambao walikuwa wakisema hana kipaji msanii huyo, na anaenda kuonyesha kuwa msanii huyo ana kipaji, na mimi sina mashaka kabisa. Labda nikuulize wewe ambaye unatazama sasa hivi, maoni yako ni yapi? Unadhani Nandy amefanya chaguo sahihi kumsaini Pipi Jojo kwenye record label yake? Tuandikie hapo chini. Mimi naitwa Nicky Tozi, lakini pia wanangu, siwezi kuwaacha hivi hivi kwa sababu pesa na magari vyote viko PMBet. Wewe unachotakiwa kufanya ni rahisi sana, nenda kajisajili kupitia pmbet.co.tz. Lakini pia kwa wale watu wa mikeka, katoe mikeka mara nyingi zaidi, kwa sababu huko gari aina ya ST inatoka kila baada ya wiki 5. Kwa hiyo the more unacheza, unatoa mikeka, ndivyo ambavyo unajiweka kwenye nafasi nzuri za kujishindia haya magari. Lakini pia kwa wanangu wale wacheza casino games mbalimbali, kuanzia shilingi 500 unaweza kujishindia gari aina ya Toyota Harrier ama Jetour Dashboard. Nenda sasa kajisajili kupitia pmbet.co.tz. Mpaka baadaye, bye bye.